Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku ya Ijumaa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku ya Ijumaa bwana kulikuwa kuna party, na ilikuwa ni party ya brother yake Diamond Platnumz anayekwenda kwa jina la Romy Jons, ambapo katika party ile bwana walikuwepo watu wengi sana walihudhuria, lakini moja kati ya watu hao walikuwa ni Baba Levo. Sasa Baba Levo bwana alivyohudhuria katika party ile, tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo bwana ni mtu ambaye ana maneno mengi na alizungumza vingi sana, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa na waandishi wa habari katika party ile ni kwamba aliulizwa kuhusiana na issue nzima ya anamzungumzia vipi Harmonize na ushindani wake ulivyokuwa wa hali ya juu sasa hivi na Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo alipata pointi moja tu ambayo ameizungumzia, ambayo leo imeleta mjadala mzito sana kuhusiana na Harmonize. Baba Levo aligusia kuhusiana na issue ya kwamba Harmonize anajitutumua kushindana na Diamond Platnumz na vitu ambavyo anavyovifanya ni vya uongo vingi, kwa sababu kwa mfano aliahidi kwamba mwezi huu hapa wa 8 anatua ya kwenda Marekani, lakini mpaka sasa hivi hajaenda Marekani, bado yupo hapa hapa Tanzania. Sasa hicho ni kitu ambacho kiukweli ni kwamba hapo Baba Levo amepata point. Yani Baba Levo hapo amepata point, na point hiyo ambayo ameipata bwana Baba Levo ndio hiyo ambayo watu wengi sana sasa hivi wameizungumzia, kwa sababu huu ni mwezi wa 8 na bado hatujamuona Harmonize akiwa anazungumzia kuhusiana na hiyo issue ya tour. Watu wengi sana hawajaona kama vile kuna lolote ambalo litatokea, lakini yeye mwenyewe Harmonize aliposti kuhusiana na tour hiyo akidai kwamba tour ipo na ameposti tena ratiba kwa mara ya pili. Lakini ukiachana hayo ni kwamba mashabiki kutokea pande tofauti tofauti wameibuka, mashabiki wa Harmonize. Kwa mfano kuna jamaa mmoja hivi ambaye yeye ni shabiki kindakindaki wa Harmonize, na yeye pia ameuliza au amezungumza baadhi ya vitu kuhusiana na vitu ambavyo vina happen kwa upande wa Harmonize. Kwa mfano amezungumzia kuhusiana na issue ya kwanza kabisa ni kwamba mnamo mwaka jana Harmonize alishaahidi, kuna vitu vingi sana Harmonize ameviahidi lakini bado hajavitekeleza. Mojawapo ni kwamba alivyoenda kufanya show Dodoma, ni kwamba aliahidi kwamba msanii wa kwanza ni Ibra, lakini msanii wa pili atatokea Dodoma, lakini msanii wa pili hajatokea Dodoma, msanii wa pili ni Country Boy kusainiwa pale Konde Gang. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba alishawahi kuahidi pia vile vile kwamba kutakuwa na Tandahimba FM mwaka huu haitafunguliwa, yani atafungua redio, kituo cha redio ambacho kitakwenda kwa jina la Tandahimba FM, lakini mpaka sasa hivi hatujaona hicho kituo kikifunguliwa. Lakini kuhusiana na hii issue naweza nikaitetea pia vile vile, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, wakati Harmonize anafanya interview ya kutangaza wimbo wake wa wimbo wa All Night ambao alifanya na Angela pale EFM, alizungumza Harmonize akidai kwamba vifaa vingi sana ambavyo alitakiwa yeye akafungulie redio kule Tandahimba vimebaki pale Wasafi. Yani ana vifaa vingi sana ambavyo vinatumika pale, kuna vifaa ambavyo vinatumika pale Wasafi ni vya kwake, lakini hakudai kutokana na kwamba yeye hataki mambo yawe mengi, na alifunguka hivyo kwa mara ya kwanza pale, ilikuwa ni exclusive kabisa pale EFM. Hicho kitu alifunguka Harmonize kwa mdomo wake akisema kwamba kuna vifaa vingi sana. Yeye alikuwa na lengo la kwenda kufungua redio Tandahimba, lakini pale Wasafi walikuwa wanatakiwa wafungue redio na ilikuwa ni idea tayari ya Diamond Platnumz. Hivyo basi yeye akaamua kushirikiana naye, vifaa vyake akaviacha, akampa Diamond pale vitumike kwa ajili ya Wasafi FM, lakini baadaye alipokuja kujitoa hakudai vile vifaa. Kwa hiyo kidogo hiyo imemrudisha nyuma. Hiyo ni moja kati ya setback ambazo zimemsababisha Harmonize asiendelee kupursue ile idea yake ya kufungua redio kule Tandahimba. So hatujajua kwamba ile idea bado anayo au ameshaiweka pembeni. Lakini kitu kingine ambacho mashabiki pia wamemlalamikia Harmonize ni kuhusiana na issue ya kuna issue ya hiyo tour ambayo ameisema. Lakini ukiachana na hiyo tour ambayo Baba Levo mpaka amepata point ya kumshikilia Harmonize kooni, ukiachana na tour ni kwamba vile vile ni kwamba Harmonize bwana aliahidi kwamba anataka kutoa ngoma, alitaka kutoa album mnamo mwaka jana. Tokea mwaka jana alitaka kutoa album lakini haijatoka mpaka leo. Hiyo pia naweza nikaitetea kwa namna moja au nyingine, ni kwamba sababu iliyosababisha Harmonize asitoe album ni kwa sababu tokea mwaka jana kulikuwa kuna mdudu Rona.
Siwezi kutaja hilo neno zima kwa sababu sasa hivi kidogo YouTube wametubana kwenye kutaja haya maneno ya hili gonjwa, hii pandemic ambayo sasa hivi imesambaa sana. Ngoja nitaifupisha tu kwa kuita Rona. So hii Rona bwana ndio ilisababisha mikakati ya album ya Harmonize kudelay tokea mwaka jana. So ukiachana hilo pia vile vile kulikuwa kuna issue nyingine tena ambayo watu wameigusia kuhusiana na issue ambazo zina happen kwa mtu mzima Harmonize. So nitakuwekea kipande cha video mwishoni mwa hii video, ni kwamba nitakuwekea kipande umtazame huyu jamaa na umsikilize vizuri kabisa the way alivyokuwa analalamika baadhi ya vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivizungumza lakini havitekelezi. So hicho ndio kitu ambacho utamcheki alafu utaweka maoni yako. Lakini nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo watu wamezungumza. Katika comment section watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kwa mfano huyu hapa amesema bwana, leo mgumba kazaa mapacha mbele ya baba yake. Huyu anaitwa Isaya JJ. Huyu hapa mwingine anaitwa I am Widiso Junior amesema bwana, jamaa ameongea point ya Harmonize apunguze mihemko, afanye mambo kwa ratiba na mipangilio sahihi, sio kuongea tu. Huyu hapa anaitwa Nasra Mohamedi 864 amesema bwana, pambaneni na hali zenu, sie kwetu kumenoga. Huyu hapa anaitwa Furaha Classic amesema bwana, wewe ni mjinga tu uliyezungumza hivyo, na amesema huyu jamaa ambaye alikuwa anazungumza anamlaumu Harmonize ni mjinga. Khadija Abdallah 987 amesema bwana, Angela kwenda India kutibiwa miguu, pia hilo mbona hamjalizungumzia? Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kuzungumzwa lakini havijatendewa kazi. Ni kwamba Angela walisema kwamba ataenda India kutibiwa miguu, lakini mpaka leo hatujaliona hilo. Huyu hapa mwingine anaitwa Feli Nation amesema bwana, umesahau Harmonize Carnival. Yani kulikuwa kuna show zile za Harmonize lakini siku hizi tunaona kama vile zimepotea. VJ JYC amesema kwamba bwana, huyu naye ni mjinga, mbona amekuwa anamuongelea sana vibaya Harmonize. Huyu mwingine anasema bwana, inauma ila itabidi tumzoee. Huyu anaitwa Get Link Kida. So hebu msikilize, nitakuwekea hapa video mwishoni, umsikilize huyu jamaa the way alivyokuwa anazungumza baadhi ya vitu tofauti tofauti kuhusiana na vitu yani list ya vitu vingi ambavyo Harmonize alishawahi kuvisema kwamba atavifanya lakini hajavitekeleza. Huyu jamaa ameviorodhesha. Hebu msikilize, na ukishamsikiliza basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kuweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Harmonize. Oya Harmonize. Ujue ndugu yangu, nimeona clip moja ya Baba Levo anazungumzia kuhusu tour yako ya Marekani. Imeniuma sana. Kiukweli Harmonize, unapenda kuahidi vitu kwa kukurupuka. Sisi kama mashabiki zako tunaumia sana tunapoona mtu kama yule anaongelea kitu ambacho ni cha kweli. Au vipi bana? Kwa sababu kuna kipindi ulienda Tandahimba mwezi wa 12 kama sikosei ile. Ilikuwa 2019. Ukawaahidi watu wa Tandahimba mpaka mwezi wa 3 mwaka unaofuata utaleta Tandahimba FM. Mpaka leo Tandahimba FM hakuna. Ushanielewa bana? Ukaja ukaenda Dodoma, nakumbuka kwenda kufanya show yako Dodoma. Ulipofika Dodoma ukawaahidi watu wa Dodoma kwamba msanii wa pili atatokea Dodoma, yani msanii wa pili kusainiwa Konde Gang atatokea Dodoma. Mwisho wa siku tumekuja kumwona Country Boy ambaye si wa Dodoma. Au vipi bana? Ukatuahidi kuna albamu yako ya nyimbo 10 ambayo hauta skip hata nyimbo moja. Ile albamu mpaka leo hatujaiona. Nafikiri ile inaweza kukutetea kwa sababu ilikuwa corona, ulituahidi mwezi wa 10 mwaka uliopita. Au vipi bana? Ukaja ukatuahidi mwezi wa 7 wapo utamwachia Chidi na Kili, lakini mwisho wa siku tunamwona Kili tu, Chidi hatumsikii mpaka sasa hivi. Sisi kama mashabiki zako wanapofanya vitu kimiemko unatuvuruga sana, kwa sababu tuahidi pia show ya Marekani, utuahidi unatua Marekani, mpaka sasa hivi huko hapa hapa Bongo bado haujatoka. Kwa hiyo usipende kukurupuka bro, usipende kufanya vitu ambavyo hujakuwa navyo kwenye nani tayari, ambavyo bado havijakaa kwenye malengo au vipi, havijakaa kwenye mipango. Unapenda kukurupuka, unapokurupuka unatutia aibu. Ni sisi mashabiki zako tunaumia sana. Yaani unafikiri mpaka na tempa nashindwa hata kuongea, kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakupenda na kukubali. Yaani naongea kitu ambacho mwenyewe kinaniuma sana bro. Usiwe unakurupuka, vitu vingi unatuahidi ambavyo